Hakuna aliye kama wewe. We are still calling on your power. Tunazihitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji neema yako. Ongea na mioyo yetu, ongea na mioyo yetu asubuhi ya leo. Amen, amen. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Makofi hayatoshi jamani, makofi, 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 makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mnaweza mkakaa. Praise, tuwapigie praise makofi. Watu wa maana kabisa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Pastor Morris na Pastor Neema Swai, karibu Hope City, kanisa tunalompenda Mungu, tunapenda watu na tupo kwenye mchakato wa kubadilisha dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea na Pastor Morris jana jioni na anatuma salamu zake nyingi sana. Amesema anawamisi na wanaombea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameombea Pastor Morris? Wameongezeka wiki hii. Next week watakuwa wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. As always naombeaga kwamba unapata muda kwenye maombi yako, akisha unamwombea mtumishi wa Mungu ili Mungu aendelee kumuuisha, lakini kingine Mungu aendelee kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tuna mgeni ambaye ni rafiki wa mchungaji na rafiki wa kanisa, na alikuwa na huduma sehemu nyingine. For some reason amechelewa kidogo, lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema wakati wowote. Hiyo mbona kama tunarudi haturudi vizuri. God is good all the time. Kiingereza kinaenda vizuri. Mungu ni mwema wakati wowote. Basi tungesimama wakati namkaribisha Mwalimu James. Makofi, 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 makofi. Mwalimu karibu sana. Mwalimu James Kamera karibu sana, karibu sana.
Pete na Yesu makofi mazuri. I know you can do better. Mpe Yesu makofi mazuri tena. Baba, kwa unyenyekevu tunakushukuru. Tunaomba rehema zako ziwe juu yetu. Damu yako itutakasayo Yesu ituoshe. Tupe kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niwaombe samahani sana kwa kuchelewa. Wangapi wamenisamehe? Usiponisamehe huwezi kupokea nilichobeba, si ndio? Nilitamani kuwahi, nimekuwa na ibada Kariakoo. Bahati mbaya sana nilijisahau nikapaki ndani. Kwa hiyo natoka nagundua sina namna ya kutoa gari. Akili yangu ikiwa inaniambia labda nisubiri nione. Tukazidi kuchelewa. Kwa hiyo tukaja kupata wazo la kubolti baadaye. Kwa imebidi tuiache gari angalau dereva aje nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Morris na Pastor Neema. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya Pastor kwa kunipa mwaliko wa kuwa pamoja na ninyi. Nimepokea mwaliko wenu kwa unyenyekevu sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Nimeambatana na watumishi wa Mungu ambao tunatumika nao kwenye ofisi moja. Nilipowaambia nakuja City Center na wao wakatamani kuja. Kaka Po na dada Oneria, Mungu awabariki sana. Mchungaji, utanisaidia dakika ninazotakiwa kutumia. Waalimu tuna shida moja, tunaweza tukakutoa saa moja. Kwa nitamwomba mchungaji anipe dakika. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu James Kamera, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni baba wa watoto watatu.
Wa kuwazaa, ila baba wa watoto wengi wa kuwazaa kiroho. Mume wa mke mmoja anaitwa Betty. Tuna kaumri kadogo. Binti yangu wa kwanza yuko kidato cha 5, anaingia cha 6, manake wako likizo, akirudi anaingia cha 6. Sasa naomba turudi darasani. Andika bonde la mifupa mikavu. Andika tu hivyo, bonde la mifupa mikavu, na tuzungumze mambo machache ya msingi. Wakati nimepewa mwaliko, nilikuwa namuomba Mungu sana, ni nini nazungumza na hawa watu wa Mungu? Kwa watumishi tuna changamoto mbili. Ya kwanza, mahali ambapo hujawahi kwenda kabisa. Ya pili, wakati mwingine unategewa kufikiri package fulani ndio inaweza ikawa sahihi kwao. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anatujua kuliko tunavyojijua. Na Mungu ndiye mpaji wa mapaji yote yaliyo mema. Na kwa sababu hiyo anawajua watoto wake na anajua wanataka nini. Kwa hiyo inatulazimisha kurudi nyumbani kwake ili atupe chakula kwa ajili ya watoto wake. Sasa ninaomba tujifunze package hii. Ina vipengele vingi huku ndani, lakini lengo lake ni kukusaidia kurudi kwenye lile kusudi kubwa la kuumbwa kwako. Wakati mwingine tunapopita kwenye changamoto nyingi tunafikiri labda Mungu hayupo tena pamoja nasi. Tunafikiri tumebaki peke yetu. Uhalisia ni kwamba Mungu hajawahi kutuacha wala hana mpango wa kutuacha. Naomba nirudie tena. Mungu hajawahi, mwambie jirani yako Mungu hajawahi na wala hana mpango wa kukuacha. Hili ni la muhimu sana likae kwenye akili yako. Mungu hajawahi wala hana mpango wa kukuacha. Ukweli ni kwamba sisi tunaweza tukamwacha yeye, ila yeye hana mpango wa kutuacha sisi. Upendo wake ni ule ule jana, leo na hata milele. Na tunajua hata Adamu alipokosea, aliyemkimbia mwenzake hakuwa Mungu, alikuwa Adamu. Sema nalisikia sauti yako nikaamua kufanyaje? Kujificha. Kwa hiyo ukweli ni kwamba upendo wake bado unatuvuta kwenye maisha yetu, unatuvuta kwake. Fungua pamoja nami kitabu cha Ezekiel mlango wa 37. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka 12. Najua ni mistari ambayo umeisoma sana, lakini naomba Roho Mtakatifu akufikirishe kwa namna nyingine. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Kama Biblia ni ya kwako, angalia ile neno tena. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Na jambo la pili, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Mambo mawili, mkono na roho. Mkono ulikuwa juu yake, lakini kilichokuwa kinamfikirisha au kinamtafakarisha ni roho ya Bwana. Akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nalo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Sio tu mifupa, lakini ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Kwa sababu ya hali ilivyokuwa, Ezekiel akasema yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nami nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa Kwa mfupa mwenziwe. Kwa tunakubaliana ni bonde la mifupa mikavu tena iliyotengana. Tukubaliane. Wangapi wanakubaliana mimi? Naomba nirudie tena. Ni bonde la mifupa mikavu, sio tu bonde la mifupa mikavu, lakini pia iliyotengana, haina umoja. Wangapi wamenisikia ninachosema? Wengi tunasemaga umoja ni nguvu, lakini umewahi kufikiri umoja wa mifupa mikavu matokeo yake ni nini? Kwa tunaambiwa si tu kwamba mifupa ilikuwa mikavu, lakini pia ilikuwa imetengana. Sasa angalia, nikatizama na kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake na ngozi ikaifunika juu yake, lakini hakukuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizia hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekuwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israel. Mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni unabii Ezekiel anaotoa wakati matumaini hayapo, hali imekuwa mbaya. Unabii wa kitabu cha Ezekiel 37 unaanzia kwenye kitabu cha Ezekiel 36, hauanzii kwenye 37. 36 Mungu alikuwa anamuonyesha Ezekiel namna ambavyo watarudia tena nyumba zao, namna ambavyo Yerusalemu itajengwa tena. Na kwa sababu ya mazingira ya kawaida, Ezekiel alikuwa anakataa. Kwa hiyo hata anapoambiwa tabiri, akili inamwambia natabiri kwenye hali ipi? Sababu kila kitu kimefika mwisho. Lakini unamuona Mungu akimsemesha. Kwa mfano, ukisoma 36, mstari wa 9 na wa 10, 36 9 na 10. Maana tazama, mimi nasimama upande wenu, nami nitawaelekea ninyi, mtalimwa na kupandwa mbegu, nami nitaongeza watu juu ya nyumba yote ya Israeli, naam yote pia, nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa. Kwa kiuhalisia, hali ya nchi ilikuwa ngumu sana, na Mungu anamwambia sasa tabiri. Kwenye mazingira haya kuna mambo manne ambayo natamani uyaone. Jambo la kwanza ni hali ya kawaida ambayo macho ya kila mmoja yamezoea hiyo hali na hawapo tayari kubadilika kwa sababu mazingira hayajabadilika. Anapoambiwa tabiri, akili yake haimpi kile Mungu anachoona, inampa kile mazingira yanachosema. Sababu kuna kanuni inayodai hivi, kile unachosikia na kile unachoona kina tabia ya kutengeneza unachoamini. Kile unachosikia na unachoona kina tabia ya kutengeneza unachoamini, na kile unachoamini kinatengeneza unachokiri, na kile unachokiri kinatengeneza mfumo wa maisha. Naomba nirudie tena, kile unachosikia na kile unachoona kina tabia ya kutengeneza unachoamini. Kile unachoamini kina tabia ya kutengeneza unachokiri, unachokisema mara kwa mara, na kile unachokisema mara kwa mara kinatengeneza mfumo wa maisha. Huwezi kuwa tofauti na unachoamini, na hauwezi kuamini tofauti na unachosikia na unachoona. Wangapi wamenisikia? Okay, ngoja niulize swali hili. Wangapi wanakumbuka swali la Mungu kwa Adam? Nani amekuambia upo uchi? Wangapi wanakumbuka ile swali? Swali la kwanza lilikuwa uko wapi? Akalijibu, Nalisikia sauti yako, nikaogopa, nikajificha, kwa sababu nalijiona nipo uchi. Swali la pili la Mungu halikuwa kwa nini upo uchi, lilikuwa nani amekwambia? Umetega sikio lako kwa nani? Ukasikia ambacho sijakwambia, kikabadilisha mfumo wako wa maisha. Muulize jirani yako, nani aliyekuambia wewe ni maskini? Sababu hicho ndio kimekusaidia utembee unavyotembea, uone unavyoona, ufanye unavyofanya. Maanake tukitaka kukubadilisha, lazima tubadilishe unachosikia na unachoona. Ukibaki kwenye unachosikia na unachoona, huwezi kusogea. Okay, ngoja nikupe mfano midogo alafu niingie huko ndani. Wangapi wanajua tumewahi kuwa Tanzania wakati kukiwa na corona na Watanzania wakawa hawajui kama kuna corona? Tupungie na mikono. How many of you? Wangapi wanajua? Do you remember wakati ule kiongozi aliyekuwa madarakani, moja ya kitu Mungu alimsaidia sana ni kulazimisha akili zetu ziamini hakuna corona. Do you know kulikuwa na corona? Wachache wamenisikia. And what we do? Tukaingia kwenye vipimo, tukapima, tukasema papai inaweza kuwa na corona and that and that. Alafu tukaingia kwenye maombi ya siku 3. Tukafunga, tukamaliza, alafu tukasema corona haipo Tanzania. How many of you remember? Tukasema na maski hatuvai. Unajua dunia ilikuwa inatushangaa, yani tuko kwenye kisiwa fulani. Nilikuwa nasoma article moja ya watu wa Sierra Leone. Waliandika wanasema, na Wakenya wanasema Watanzania watakufa kama kuku. And you know what? Baada ya maombi ya siku 3 kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga. Wangapi wanakumbuka? Na ngoma tukajaa uwanjani. Kwa nini hatukufa? Unachosikia kinatengeneza unachoamini. Unachoamini kinatengeneza mfumo wa maisha. You cannot win. Hauwezi kushinda vita ulionayo mpaka umebadilisha unavyosikia. Na ndio maana ili Tanzania inyanyuke tulihitaji mtu mmoja atakayesema Tanzania sio maskini. Tupongane. Hilo neno lianzie juu. Sababu likianzia kwako hata wewe mwenyewe uliamini. Tupongane. Wangapi wamenisikia? Wangapi wamenisikia? So natamani sana uangalie hichi ambacho Mungu alikuwa anamtazamisha Ezekiel. He was a prophet. Alikuwa nabii. Lakini mazingira anayoona yanampa kutokuamini hata unabii wake mwenyewe. Nisikilize, kati ya watu wenye prophecy nyingi ni Wakristo. Do you know this? Kila mahali tunapoenda tunatabiriwa, tupungiane mikono. But why maisha yamebaki yale yale? Umewahi kujiuliza hicho kitu? Unasisimka, unashangilia, I receive. Na ukimaliza ni yule yule. Unatafuta kijiwe kingine tena, tupungiane mikono. Tukutabirie. Hear me. Usipobadilisha unachosikia, usipobadilisha unachotizama, usipobadilisha unachoamini, hakuna unabii unaweza kusaidia. Sasa kwenye bonde la mifupa mikavu kuna mambo kama matatu utayaona. Jambo la kwanza ni mifupa mikavu iliyokusanyika lakini ambayo haina umoja. The first thing enemy did, cha kwanza ambacho adui anafanya katikati ya mwili wa Kristo kwenye nyakati za mwisho ni kuhakikisha hatuzuii kukusanyika mahali pamoja, ila anazuia tusiwe na umoja. Kwa hiyo tunaweza kukusanyika lakini bila umoja. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana njia yake, kila mtu ana ajenda yake, kila mtu ana mkakati wake, kila mtu ana mpango wake. But we are together. Kwa hiyo ni mifupa mikavu Inayopitia maumivu, mateso. Kwa sababu anapozungumza mifupa mikavu, anazungumza nyumba ya Israel. Lakini pamoja na kwamba wana maumivu hayo, hawapo pamoja. Cheki kama kanisa la nyakati za mwisho lina ajenda ya pamoja ya maombi. Cheki kama kanisa la siku za mwisho lina ajenda ya pamoja ya kumtafuta Mungu. Kila mtu aliyeko hana muda na mwenzake. Hebu tupungiane mikono. Hebu mzee jirani yako, umekumbuka kunisalimia? Muulize na jirani yako, samahani, naomba kukumbuka kama umekumbuka kunisalimia. Unajua kuna wakati tunakuwa kama kwenye daladala, mnaingia huna muda na mtu, tupungiane mikono. Umeshika bomba unaangalia kule, akili yako haipo, na sasa hivi tumevurugwa, unaweka earphone masikioni mtu asikudisturb. Ndio konda inabidi akuguseguse begani, naomba nauli yangu, na unampa, hujui hata jina la konda, hujui chochote, unakumbuka tu kituo cha kushuka, unashuka na mwenzako anashuka kituo chake na maisha yanaendelea. That's how church is nowadays. Sasa nisikilize, kukiwa na mifupa mikavu isiyo na umoja, kuinuka kwake ni gharama sana. Ndio maana neno la kwanza lilipokuja, mifupa ilisogeleana, mifupa ilisogeleana, ikabondi tena. Hear me very careful. Kama mwili wa Kristo usiposhikamana, unakumbuka ombi la Yesu kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 17, wao wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Kama wanataka kushinda vita, kama wanataka kuinuka na kwenda, lazima wawe na umoja. Do you know, kati ya mahali ambako hakuna umoja ni kanisani. Sio city center, lakini I believe hapa mnapendana, mnashikana, situpungiane mikono. Wapendwa, mbona kama mpo serious sana? Na ndio maana watoto wengi wa Mungu wanapakimbia kanisani. Because kama haki yetu isipozidi, umenisikia ninachosema? Haki isipozidi. Mimi ni counselor na nafanya na NGO inayoitwa Graceful Foundation. Kuna wakati unafanya counseling, nilikuwa nafanya counseling na dada mmoja alikuwa anajiuza. Alichoniambia nijisikia guilt sana huku ndani. Anasema kwenye maeneo wanayosimama wale mabinti wanaojiuza, cha kwanza wanajuana wote. The first things, wanajuana, wanajua unaishi wapi. Ya sio swala la kujuana jina, wanajuana unakotokea. Yaani manake wewe umetoka mkoa fulani, una ndugu, they know kama una ndugu, wanajua unakoishi. Anasema akija mgeni wanampokea, wanauliza anakoishi. Kama hana anakoishi, mmoja atamchukua kwenda kuishi naye wakati akijitafuta kupata mahali pa kuishi. Anasema cha ajabu ni kwamba gari ikimchukua huyo mgeni, huwa wanakariri namba ya gari iliyomchukua mwenzao in case of anything. Lakini anasema mmoja akiumwa, wanachanga, wanampeleka hospitalini, wanachanga, wanamnunulia chakula. Anasema tuna umoja kuliko tunavyoweza kueleza. Anasema nilipookoka nikaja kanisani nilikuta vitu tofauti kabisa. Ninaweza nikaumwa mwezi na hakuna mpendwa atakuja kuniuliza nikipona nikija, ulikuwa wapi? Anasema nijikuta nachukia kanisa because of that. Wale walioniaminisha kwa Mungu kuna upendo, ukweli hakuna upendo. Mnaelewa? Nisikilize. Mnaelewa?
Tunaamini tunaenda mbinguni. How many of you believe? Na unajua pastor, ngoja niseme kitu kigumu sana. Sikiza hii. Wengi huwa tunaangalia yale matendo ya sheria. Si ndio? Sizini, sinywi pombe. But in heaven, hear this very careful. Mungu atatujaji for real issue. Unakumbuka real issue ni zipi? Anasema siku ya mwisho atawabagua kondoo na mbuzi. Alafu hawa kondoo atasema ingieni kwenye ufalme ninyi mliopendelewa, mliopendwa na Baba. Kwa sababu nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa kifungoni mkanitembelea, nalikuwa mgonjwa. So tunakubaliana kuna watu hawajaokoka na wanaenda mbinguni. Kwa tafsiri hiyo, ukimaliza kukasirika uniambie. No, no, no. It's because huwa tunaamini kwenye vitu ambavyo havishikiki. Tupungie na mikono. In reality, uokovu ni vitu vinashikika. Matendo yaonekane, sio yahisiwe. Hey, bado mpo? Kwa hiyo shida tunayokutana nayo kwenye hili bonde sio tu kwamba kuna mifupa mikavu, ila iliyotengana, ambayo haijawahi kushikamana, haijawahi kuwa na ushirika, ila imekaa pamoja na yote inanena kwa lugha. Tupungie na mikono. Yule dada alikuwa ananiambia alipompata Yesu alikuwa anaenda ibada na nguo zile alizokuwa anajiuza nazo. Sasa hakuwa na nguo nyingine kwenye kabati lake, hana nyingine. Kwa anapiga kanguo kanaacha kitovu nje, anapiga kanguo kanaishia huku juu ya mapaja. Anasema ndio ndefu alionayo, na anatokea ibadani. Anasema walio ni hukumu na kuninyooshea vidole ni wamama waliookoka waliopo kanisani, ambao hakuna hata mmoja ambaye kwenye kabati lake ana nguo za ziada aliyefanikiwa kubeba kitenge na kumwambia binti yangu jifunge, huku kwenye nyumba ya Mungu tunakuja hivi. Kwa hiyo walikuwa wakimuona anaingia. Si unajua kuna ulokole ambao ni wa ajabu, wanaanza kukemea, shindwa unayemchukua mume wetu, shindwa, kuna roho ya ukahaba imeingia, shindwa. Hey. Alikuwa ananichekesha anasema wakawa na maombi ya mfungo wa siku 30 kukemea roho ya ukahaba kanisani. Sasa ila Mungu ana kazi. Anatakiwa asikilize na hayo. Kwa sababu ni nani aliyefika mahali pa kumsaidia kwa upendo? Sasa kama haki yetu isipozidi ya Mafarisayo na waandishi, hatuwezi kumuona Mungu. Mtazame jirani yako, muulize tuko pamoja kwa umoja. Mimi nachukia lugha za walokole hizo za tupo pamoja. I hate it. Nipungie mkono. Unapita mahali pagumu, anakuambia tuko pamoja mtumishi kwenye maombi, tuko pamoja. Ngoma haijawahi kuomba hata sekunde mbili kwa ajili yako, ila inakwambia tuko pamoja. Kwa hiyo kwenye bonde la mifupa mikavu, cha kwanza unachokiona ni mifupa mikavu iliyotengana. Mungu atusaidie. Kama tunahitaji kuwa na nguvu, lazima turudiane tena, lazima tushikamane tena, lazima tupendane tena, lazima tusaidiane tena, lazima tubebeane mizigo tena, kama tunataka kuona ile nguvu ya Kristo. Kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu sana kwa sababu lilijua namna ya kushikamana. Kanisa la nyakati za mwisho linachopitia ni kutengana kusiko na maelezo.
How you can hate? Unawezaje kumchukia ndugu yako ambaye yupo kanisani na ukaenjoy anguko lake na ukaenjoy maumivu yake? Ndugu yako ambaye yupo kanisani. Tulijua tu hataenda mbali, tulijua. Tofauti yako na mganga wa kienyeji, hujapata tunguli. Kwa sababu nisikilize, kama unafanya kazi ile ile shetani anayofanya, tunakuhitaji mwana wa Mungu sasa. Yaani kama wewe unamsaidia shetani kufanya kazi ya kuangusha na kuumiza wengine, unawezaje kuwa mwana wa Mungu? Kwa jambo la kwanza utakaloliona kwenye bonde la mifupa mikavu ni utengano, mifupa ambayo haipo pamoja, haijashikana. Jambo la pili ambalo utaliona ni lugha ya mifupa mikavu. Lugha ya mifupa mikavu. Lugha ya mifupa mikavu. Kwenye ile Ezekiel 37:11 anasema, Ezekiel 37:11, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea na tumekatiliwa mbali kabisa. Mifupa yetu imekauka. Lugha ya mifupa mikavu. Lugha ya wengi. Hebu sema lugha ya wengi. Hapo inatutesa. Ngoja niseme jambo gumu kidogo. Mungu hatupi tunachoomba, anatupa tunachokiri. Najua hujanisikia vizuri. Mungu hatupi tunachoomba, anatupa tunachokiri. Kwa sababu mara zote tunachokiri kinafuta tunachoomba. Ukiwakuta wadada wamekaa hapa mbele wanamuomba Mungu, naomba niolewe, Mungu nipe mume, umesema mume atatoka kwako. Hey. After that prayer, akitoka pale nje muulize unaolewa lini? Sikiza jibu lake. Wanaume wa kuoa wapo sasa. Sasa ulikuwa unaomba nini? Naomba nirudie tena. Mungu hakupi unachoomba, anakupa unachokiri. Angalia kitabu cha Hesabu, nikuonyeshe hii mistari, afu nizungumze vitu vichache hapa. Hesabu mlango wa 28. Nimeona watoto wengi wa Mungu mambo yakiwa magumu kwao kwa sababu hawajui mtego wa adui kwenye kuongea. Mwambie jirani yako, kama unataka kuwa bora, zuia ulimi wako. Mwambie na mwingine tena, kama unataka kuwa bora, zuia ulimi wako. Niwie radhi, ni Hesabu 14:28. Hesabu 14:28. Maandiko yanatuambia hivi, Hesabu 14:28. Maandiko yanatuambia, waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia. Angalia ile sentence vizuri. Kama mlivyokiri kwenye masikio yangu, ndivyo nitakavyowafanyia. Sasa rudi, walikiri nini? Tunakufa na watoto wetu watakuwa watumwa kwenye hili jangwa. Kwa Mungu anasema hicho mlichosema ndicho nitakachowapa, ndicho nitakachowafanyia. Tunakiri nini? Tukiwa kwenye bonde la mifupa mikavu, hatuishi kwa imani, tunaishi kwa matumaini. Kwa hiyo tunaweza tukaongea chochote, tukakiri chochote bila kujua madhara yake na bila kujua gharama yake. Unaongea nini juu yako? Unakiri nini juu ya maisha yako? Watu walio kwenye bonde la mifupa mikavu mara zote wangesema tumekauka. Mara zote wangesema hakuna uhai tena kwetu, tumepotea. Umewahi kusikia mtu anasema haya madeni yataniua? Alafu yupo madhabahuni anaomba Mungu amsaidie uchumi. Kila nikisoma Zaburi ya 34 huwa nashangaa. Sijui kama umewahi kuisoma wewe. Lakini kila nikiisoma huwa najiuliza maswali, Mungu alikuwa anawaza nini?
Kuruhusu huyu mtumishi aseme haya maneno magumu hivi. Angalia Zaburi ya 34 mstari wa 11. Zaburi ya 34. Of course ukianza mstari wa 9 ana vipengele vigumu pale juu. Zaburi ya 34:9 anasema mcheni Bwana enyi watakatifu, yaani wamchao hawahitaji kitu. Mstari wa 10, wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilichochema. Wangapi wamenisikia? Hawahitaji kitu chochote kilichochema. Sasa angalia kanuni za kumcha ziko hapa chini. Kanuni ya kwanza inaanza mstari wa 11. Njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Alafu anaanza shule. Anasema ni nani mtu yule anayependezwa na uzima? Hebu tunaopenda uzima tunyoshe mikono. Okay, kumbe ni wote. Apendaye siku nyingi apate kuona mema. Wangapi tunapenda siku nyingi tena zenye mema ndani yake? Alafu angalia mstari wa 13 kanuni. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Uzuie. Unajua kwa nini Daudi aliomba awekewe mgojezi? Ni kwa sababu alijua maneno anayotamka yanaweza kuvuruga kila alichonacho. Ukikutana na madaktari watakwambia kwa nini hawamwambiagi mgonjwa unakufa, hata kama wanajua anakufa. Moja ya ethic wanazokuwa nazo ni kukutia moyo hata kwenye hali mbaya unayokuwa. They know, wanajua nguvu ya maneno. Hivi unajua wana wa giza huwa wanaishi kwa imani kwenye kuongea kuliko wana wa Mungu. Umenisikia ninachosema? Kuna ngoma iko Kariakoo haimjui Mungu. Biashara ikiwa ngumu, ukikutana naye nakwambia ni msimu unapita. Ni msimu. Kuna kipindi bwana tunapitia hapa sio kizuri sana, lakini kinapita. Kuna ngoma ipo kanisani. The same situation. Anasema nakufa. Yaani nitakufa. Mwaka huu tutakufa. Kwa kweli tunakufa. Tunakufa. Kuna ngoma ipo chuoni. Haina muda wa maombi. Haimjui Mungu. Ila itakwambia hii pepa tunatoboa. Hata ukiuliza unatoboaje haijui, lakini sasa hii ngoma na imani nacheza na machale itakwambia na hivyo natoboa. Kuna ngoma ipo kanisani imefunga na kufunga. Iulize sasa mtihani itakuwaje? Isikilize inavyojibu. Yaani Mungu asipotusaidia tutakufa. So kama huwezi kulinda kinywa, uwe na uhakika bonde la mifupa mikavu utabaki hapo muda mrefu. Mtikise jirani yako, mwambie badilisha unavyoongea. Mwambie tena na mwingine, badilisha unavyoongea. We kill ourselves, tunajiua sisi wenyewe. Moja ya kitu ambacho nimekigundua kigumu sana, watoto wengi wa Mungu wanaishi kwa matumaini, sio kwa imani. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Mungu hajatuleta tuishi kwa matumaini, ametuleta tuishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita, roho yangu haina amani naye. Imani ni nini? Ni hakika. Mwambie jirani yako ni hakika. Alafu tunaambiwa ni bayana, maanake ni vitu wazi vya mambo yanayotarajiwa. Nina uhakika kesho sitakuwa hivi. Nina uhakika kuna hatua napelekwa na Mungu. Hii sio jitihada yangu, ni jitihada ya aliyeniumba. Sihitaji bidii yangu. Hivi unanisikia ninachozungumza? Alikuwa anatusimulia mtu mmoja, waliingia kwenye ndege, walikuwa wanasafiri kwenda nje, na ndege ikapata crash, kwa hiyo ikawa kwenye wamepita mahali penye hali ya hewa mbaya. Kila mtu akaanza kuita Mungu kwa namna yake, walioita, kelele za kutosha kwenye ndege. Rubani anawaambia jamani, ombeni, tupo kwenye hali mbaya, hali ya hewa. Lakini cha ajabu, kuna dogo kwenye ndege alikuwa amekaa, ana kitabu chake anaendelea kusoma.
Watu wanajiuliza, huyu mtoto ndio anatusababishia nini? Yuko busy na kitabu. Ndege ilipotua wakamfuata. Dogo, wewe ulikuwa na matatizo gani? Sisi tunapambana kuomba, tunapambana kuita Mungu, wewe uko busy na kitabu. Akawauliza, mnajua rubani anayeendesha ndege ni nani? Wakamtazama, kwani rubani ana uhusiano gani na wewe? Akasema, yule ni baba yangu. Asingeruhusu ndege ianguke kwa namna yoyote, maana mimi mtoto wa pekee niko huku ndani. Kwa mimi sihitaji kujitaabisha. Yeye ataabike, mimi nivuke. Ndivyo Mungu alivyo kwetu. Sometimes kumwamini ni ukichaa. Kwa sababu mahali wengine wanapata shida, wewe unahitaji kutulia. Wakati wengine wanaongea kila lililo baya, wewe unahitaji kuongea ushindi juu ya baba uliye naye. It is kuimba tuna baba yangu asiyeshindwa kamwe. Ni rahisi kuimba, ila kuipractice. Mtazame jirani yako, muulize unamwamini Mungu? Kwa watu wa Mungu, tutoke kwenye lugha ya mifupa mikavu ambayo pia imeitesa Afrika kwa muda mrefu. Imeitesa Afrika kwa muda mrefu. Why? Kwa nini tuko hapa tulipo? Ni kwa sababu ya tulichosikia kikatengeneza tulichoamini, kikatengeneza mfumo wa maisha, kikatengeneza tunachoongea. Umenisikia nilichosema? Tulichosikia. Tuliaminishwa nini? Sisi ni maskini. Kwa hiyo hata akili zetu, maskini bidii yote alionayo huwa anafikiri kula, kulala. Akili ikiongezeka sana, yani akiwa na akili ya ziada anajenga. Akiwa na akili ya ziada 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 ziada, ananunua na usafiri. Kwa hiyo bidii yake yote anapambana kula, kulala na kuvaa. Umewahi kuona mentality zetu zinavyovurugwa? Bidii yetu ipo kwenye nini? Mtazame jirani yako tena, muulize unaongea nini? Muulize na mwingine tena, unaongea nini? Kwa hiyo kuna watu ukiwatizama namna wanavyo behave, unagundua imani yao imepata shida, kwa hiyo imebadilisha mtazamo wao juu ya Mungu. Mungu anabaki yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Are you trust him? Unamwamini kiasi gani? Unamuelewa? Huwezi kumwamini kama umuelewi, na huwezi kumwelewa kama haumjifunzi. Lazima ujifunze njia zake. Nisikilize, moja ya mtihani tuliopata sasa hivi kwenye kanisa la siku za mwisho, shetani ametengeneza kanisa ambalo halitafuti maarifa, linatafuta miujiza. This is a cost of mistake. Kwa nini? Kwa sababu tusipotafuta maarifa hatumjui Mungu. Kuna tofauti ya Musa na Israel. Musa alifundishwa njia za Mungu. Ukisoma Musa anasema kwenye kitabu cha Kutoka 33, nifundishe njia zako, nionyeshe njia zako. Daudi anapoandika anasema alimuonyesha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Tafsiri yake ni nini? Israeli waliona miujiza, ila aliyekuwa anajua miujiza inavyotengenezwa ni Musa. Sasa moja ya changamoto tunayoiona kwenye kanisa la siku za mwisho ni kanisa la watu wanaopenda kuona miujiza wasioigharamikia. Hebu tupungiane mikono. Hatutaki kufunga, hatutaki kuomba, hatutaki kusoma neno, lakini tunataka kuona nini? Na ndio maana inabidi tukununulie, tukutengeneze keki ya upako, apple. Why? Sina shida na vitu, ila nina shida na mentality. Yaani manake kuna mtu ambaye akija kanisani hataki kusikiza neno, hana muda wa kujifunza, anasubiri matokeo ambayo hajui yametokea wapi.
Aone watu wanalipuka mapepo, aseme nguvu za Mungu zipo. Kwa tuna kanisa ambalo lina uchanga, halikui. And this is a very challenge. Yes. Wengi wetu hapa ni vijana, si ndio? Umewahi kufikiri kama kizazi cha wale waliotangulia wakina Mzee Kolola na wengine wangekuwa wanaishi life standard ya kwetu ya kiroho, injili ingeishia wapi? Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamuuliza ratiba yako ya kufunga kwa wiki, kwa mwezi ni mara ngapi? Akasema kufunga ndo nini sasa? Ana aposto mahali amesema usifunge, nafunga kwa niaba yako. Sawa. Atu enjoy. Kumbe kuna mtu anafunga kwa niaba yako. Hana muda wa kusoma neno. Akitaka kusoma usisome, nitasoma kwa niaba yako. Mtikise jirani yako. Muulize una muda binafsi na Mungu. Muulize tena mwingine. Mwalimu anauliza una muda binafsi na Mungu. Sasa kutokea kwenye bonde la mifupa mikavu, moja ya mambo machache utakayoyaona ni vita ya kitu cha ibada kwenye maisha ya wabeba ibada. Vita ya wale waliobeba ibada. Na hapa nitazungumza mambo machache nitakuwa namaliza. Kwenye bonde la mifupa mikavu kunatokea vita. Kile kitu cha ibada kinakufa ndani, kinapotea. Na sijui kama wengi tunaona kwamba kuna shida ya kitu cha ibada sasa hivi. Sijui kama tunaona. Hello? Angalia Ayubu mlango wa 15 mstari wa 5. Nizungumze mambo machache hapa alafu nikuache. Kama unapata nafasi ya kuomba, uombe. Ayubu 15:4. Nimeusoma mstari mara nyingi sana pengine. Anasema hivi, nawe waondoa kicho, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Waondoa kicho. Lile neno kicho, tafsiri ya Kiswahili cha kawaida ni uchaji. Nawe waondoa uchaji ili uondoe ibada. Kwa tafsiri nyingine wameweka neno ibada yenye nguvu, ibada sahihi. Nowadays tunamisi ibada. Mimi sijajua, lakini nowadays tunamisi nini? Ibada. Umewahi kusikia, umewahi kuona ibada zinazoandaliwa? Sijui kwenu ninyi. Lakini sometimes unaangalia unaambiwa hawa watu wameandaa ibada, alafu ukiangalia kinachofanyika huoni hiyo ibada. Umewahi kufikiri tunaenda kwenye ibada tunaambiwa pana uwepo na nguvu za Mungu, alafu watu wote tuna simu tuna jiselfie. Hivi unaelewa maana ya uwepo? Ule ambao Musa aliambiwa usichungulie, huwezi ukaniona. Huo ndio tunaozungumza au ni mwingine? Ule ambao Petro alichanganyikiwa akasema tutengeneze vibanda vitatu mpaka akajisahau yeye. In that presence ndio tunayozungumza kwenye hizi ibada zetu, au tunazungumza kitu kingine? Ni Mungu huyo huyo mkuu ambaye maandiko yanatuambia anatisha kama nini, na yeye huwa anakaa pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Ndio huyo au kuna mwingine? Huyo wa sasa labda ni mwingine. Sometimes ukiingia ibadani, sijui kama pastor utakutana hicho kitu, lakini kuna wakati unajiuliza sasa, okay, hapa tunamaliza ili tufanyeje? Umewahi kwenda kwenye praise wakaanza kukufanyia mazoezi ya viungo? Au maana wangapi wamefanikiwa? Ruka, nyosha mikono, shuka, tamba. Wanakupigisha tizi. Kwa sababu hakuna presence, hakuna uwepo. Wafanyaje sasa? Angalau basi usweti.
Unatoka ibadani, sio kwamba umejaa uwepo, umechoka. Hebu tupungiane maneno. Wakati nawaambia vijana wangu, hebu niacheni. Na sasa hivi kila mmoja anageuka mwalimu wa mazoezi. Kwa kipindi cha kusifu utaambiwa saa hii ni kipindi cha kufanyaje? Cha kumsifu Mungu. Utasikia ka sentence kamoja au viwili vya kufanyaje? Vya kumsifu Mungu. Kinachoendelea baada ya hapo sisi ndo tunajuaga. Hata Mungu mwenyewe anachunguliaga. Hivyo walisema wanafanya nini huko duniani? Anasema wananisifu. Lakini mbona sioni hiyo sifa ikija? Ninaona watu wanaoruka, wanao yeye. Na waga nawaambia msitulazimishe. Mnatuambiaga tucheze kama Daudi. Na mnatupa na kale kamstari Daudi alicheza mpaka nguo zikafanyaje? Hivi ninyi mnajua wingu lililokuwepo? Mnataka tuje tudondoshe nguo kwenye huu ukavu. Hebu tuacheni kwanza. We miss presence. Tunakosa ule uwepo. Uwepo ukiwepo, hutawaambia watu cheza, hutawaambia watu imba, hutawahimiza. Wao watamjua Mungu wao. Maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Hodari kwenye kila eneo. Hodari kwenye kusifu, hodari kwenye kuimba, hodari kwenye ibada, watakuwa hodari wamjuao. 95 nilipata nafasi ya kuhudhuria semina moja aliyokuja mtumishi wa Mungu Roy Daman. Alikuwa anafanya kwenye mikoa miwili, alikuwa anafanya Arusha na baadaye anakuja Dar es Salaam. Sasa wakati ule nilikuwa kaskazini, kwa nilienda Arusha. Alipofika uwanjani, Roho Mtakatifu anamwambia hawa watu hawajaja kunisikiliza mimi, wamekuja kusikiliza wewe. Kwa hiyo hutahubiri. It was one day, ilikuwa siku moja tu. Kwa tumekusanyika uwanjani tunamsubiri mhubiri, amezuiliwa huko aje. Kwa hiyo wakaruhusu wale waimbaji waliokuwepo waimbe. Na alikuwa amekuja na timu ya Marekani. Wakaturusha. Watu walipochoka, kuna dada wa Kenya anaitwa Maria Atieno. Naye ni kati ya waimbaji waliohudhuria kwenye ile. Kwa hiyo yule mratibu anasema tutamleta dada yetu Maria Atieno, atamwimbia Mungu wimbo mmoja afu tutaendelea na ratiba nyingine. Kwanza salamu ya yule dada ilishangaza akili yangu. Aliposhika, alipowekwa kwenye mic kwa sababu haoni. Kwa alisogezwa kwenye ile mic akagusa, akasalimia kwa maneno machache. Anasema naitwa Mary Atieno, nimejawa na nguvu za Mungu. Alafu anasema kingine, nguvu za Mungu ziko hapa kuwahudumia. Aliimba chorus yule dada. Sitakuja niisahau chorus aliyoimba. Ndani ya muda mfupi vyombo vilikata kwa sababu waliokuwa madhabahuni walikuwa wanadondoka, wanadondokea nyaya. Cause na disconnect. Hivi umewahi kusikia wimbo unaimbwa mpaka unakumbuka fungu la 10 ambalo hujatoa? You feel anointed. Nisikilizeni. Kadiri unavyosogelea uwepo wa Mungu ndivyo unavyoona mapungufu na madhaifu yako. Ndicho ambacho maandiko yanatuambia kwa Isaya. Aliposogea karibu sana, anasema ole wangu, maana nina midomo michafu na nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Huoni akisema hivyo kwenye sura ya kwanza wala sura ya pili wala sura ya tatu wala sura ya nne wala ya tano, until alipofika kwenye presence, kwenye uwepo wa Mungu. Anaelezea, anasema kiti kilichokuwa kinang'aa sana. Nilipofika hapo ghafla nikajigundua siko sawa. Ukiwa nje ya uwepo unaweza kumkosoa kila mtu. Ukiwa nje ya uwepo unaweza kujihesabia haki kwa namna yoyote. Ni ndani ya uwepo unagundua it's only grace, ni neema ya Mungu imekufikisha mahali ulipo. Ukiona umeanza kukosoa maisha ya wengine, kuna kiwango cha uwepo hujafika.
Kuna kiwango ukifika, toba haikomi huku ndani. Kila saa unatamani kujitakasa upya. Kila saa unatamani kuwa na ushirika naye upya. Unaona haufiti kwenye hivyo viwango. Unaona hautoshi kwenye hivyo viwango. Lazima kuwe na ibada inayotupeleka hivyo viwango. Lazima kuwe na ibada. We miss, tunakosa hiyo ibada. Tunakosa ile ibada ambayo mwanamke Msamaria alipokutana naye, yeye alikuwa na ibada ya kwake. Anasema kule milimani ndiko watu wanaabudia, kule Yerusalemu ndiko alipokutana na ibada ya kweli kutoka ndani yake, kwa sababu Mungu alishahamisha ibada kutoka eneo, ameiweka ndani ya mtu. Ndio maana anasema natafuta mtu, natafuta sio eneo, mtu, mtu, mtu atakaye niabudu katika roho. Kwa hiyo kiwango cha hiyo ibada kikinyanyuka ndani, cha kwanza kinachotokea ni kujiona ulivyo. Ukifanikiwa kujiona ulivyo, utakwepa kunyosha vidole kwa wengine. Utajitengeneza wewe na Mungu wako. But we miss. Mwambie jirani yako tunakosa ibada. Mwambie na mwingine tena tunakosa ibada. We miss that. Now tumewafanya waimbaji wetu wamekuwa entertainer. Kwa sababu kanuni ya ibada ni hii. Hawa watumishi wa Mungu wanatakiwa wamuentertain Mungu. Alafu Mungu ashuke atu entertain sisi. Ashughulike na mambo yetu. Sasa sisi, ukifanikiwa kuburudika kwa niaba ya Mungu kwenye ibada, hakuna ibada. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani mpaka unamsikia mtu anakuambia nimeburudika sana. Hujaja kuburudika hapa, umekuja kumburudisha Mungu kwanza ili Mungu ashughulike na mambo yako. Wachache wamenisikia. Wachache wamenisikia. Wachache wamenisikia. Mpaka sometimes ukiwasikiza wachungaji unapata shida, kwa sababu kuna wakati mchungaji anasema nataka tuwaite kwaya hapa waje watuburudishe kidogo. Tuburudishe, okay. Okay, sisi ni nini sasa kwenye hicho kipisi? Yaani kwenye hiyo ibada sisi tuna play part ipi? Kwa hiyo mimi nitamani uone kuna zuio la ibada, kuna kicho kimezuiliwa. Yapo mambo machache utakayoyaona. Jambo la kwanza, kukiwa na hiyo vita, watu wengi tunatengeneza watu wanaotafuta vitu na wala sio Mungu. Watu ambao wanakuja ibada kama shopping. Tunatengeneza watu wanaotafuta nini? Vitu na wala sio Mungu. Kiuhalisia tunapaswa kuwa hapa kumtafuta Mungu, alafu yeye atupe vitu. Na ndio maana gospel nyingi leo zimebadilika, zinagusa vitu sio ibada. Na kukihubiriwa ambayo haigusi vitu tunaona imepoa. Hebu tupungiane mikono. We are enjoying. Umekuja hapa utaondoka na mume wako. Umekuja hapa utaondoka na, it's a good. Lakini angalia sentensi ya kwanza kwenye ile Zaburi ya 34. Mcheni Bwana enyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji kitu. Ndani ya kumcha, ndani ya ibada, vitu ni matokeo ya hiyo ibada. Ibada sio matokeo ya vitu, ila vitu ni matokeo ya ibada. Ni makosa kuifanya ibada kuwa matokeo ya nini? Ni makosa. Kwa tuna watu ambao wana hasira na Mungu kwa sababu walienda kufanya shopping na hawajajibiwa. Hivi umenisikia? Wangapi wamenisikia? Tuna watu wanaohitaji vitu vya Mungu ila hawamhitaji huyo Mungu mwenyewe. Do you know, tupo kwenye kizazi ambacho hakina muda na ushirika na Mungu, kina muda na ushirika na vitu vya Mungu. Hello? Na ndio maana inawalazimisha wahubiri wahubiri injili unayotamani kwenye masikio yako. Tupungiane mikono. Hear me. Sijasema Mungu atatunyima, kwa sababu kanuni ni hii, Mungu hatunyimi chochote kilicho chema. Na Yesu anasema kama waovu hao baba huko mtaani, Mtoto akiomba samaki anapewa samaki, akiomba mkate anapewa nini? Mkate. Manake si zaidi sana kwetu sisi ambao tupo wapi? Nyumbani kwa Bwana. Lakini lazima tukubaliane kwanza, kabla ya vitu lazima mahusiano yakae sawa. Mimi huwa nachukia sana mtu anayenitafuta wakati wa uhitaji. Si unajua kuna rafiki yako anaweza asikusalimie kabisa, yaani mpaka ukiona simu yako unajua kuna kitu anatafuta. Wangapi ambao tuna marafiki wa namna hiyo? Yaani unaanza kuona message, amekaa hata miezi 5 hajakutafuta. Ukiona message yake anakusalimia, unaendeleaje? Upo salama? Upo sawa? Hongera kwa maisha, hongera na kazi. Unajua kule mwishoni atamalizia, naomba uniazime 50,000. Lakini unajua kuna rafiki yako ambaye hahitaji kujieleza ili umsaidie kwa sababu ya mahusiano mlionayo. Sasa nisikilizeni watu wa Mungu, marafiki, tusiende kwa Mungu kama shopping. Tuende kwa Mungu kutengeneza mahusiano, alafu Mungu atupe vya kwake ambavyo ni vya kwetu. I need to create. Nahitaji kutengeneza mahusiano strong na Mungu mpaka Mungu aseme, umemuona mtumishi wangu, ajisifie mimi. Muulize jirani yako, una muda na Mungu? Muulize tena mwingine, una muda na Mungu? Kanisa la nyakati za mwisho limetengenezwa ambalo halinaga muda. Hebu tupungiane mikono. Sisi hatunaga muda. Eti kuna mifungo siku hizi, mifungo ya kupeleka wapi? Mchungaji ukitangaza mifungo, hawa wapendwa ndio umewaambia tutakuja mifungo ikiisha. Muda wa Bible study. Na teknolojia imetusaidia. Nitasoma online yale mahusiano. Kwa tumetengeneza kanisa ambalo linadai vitu kuliko uwepo wa Mungu, na kinatutengenezea anguko kubwa la kanisa. Wenzetu wa upande wa pili, kadiri wanavyostawi ndivyo wanavyokuwa karibu na Mungu wao. Sisi kadiri tunavyostawi ndio tunavyokimbia. Kuna watu ambao tu wanyenyekevu kwa sababu kuna level ya maisha hatujafika. Hebu tupungiane mikono. Tazama jirani yako. Muulize, huu unyenyekevu ni wa kwako halisi au kuna mahali Mungu ameamua kukubana ili ubaki hivyo? Tulikuwa tunaongea na mzee mmoja. Alikuwa ana kwenye maombi ya mumkosi. Kwa miaka niliyomfahamu akosekani kwenye maombi. Siku moja akawa anatuambia, jamani watumishi, naomba mniombee Mungu anipe biashara, napita mahali pagumu kiuchumi. Tukamwombea, Mungu akampa duka la rejareja. Ndio tulimpoteza. Kila tukimtembelea anasema, yani sijui ni nini kinatokea. Ule muda anataka kuja ndio wateja wanatokea. Sasa ufunge. Ikabidi tuanze maombi mengine. Mungu tunakuomba funga ili duka ili umpate mtu wako. Na Mungu alivyo mwaminifu alifunga. But watch this. Ukienda Kariakoo saa 7, wale wenzetu hata ukienda na milioni ngapi, atafunga, ataenda ibadani. Na ndio maana wao ndio wanarani uchumi. Ukimaliza kukasirika niambie. Lakini nenda kwenye tendency ya matajiri waliopo Tanzania, kama kuna upande wetu. Mungu hatunyimi hela ya kula, ila kwa usalama wetu kuna level hatupeleki. Anaogopa kutupoteza. Sasa okay, wewe uliomba biashara kwa kufunga. Mungu nitakutumikia, nipo tayari Baba, chochote utakachopitisha nitakutumikia. Hey, Mungu akakupa genge lenye ngogwe 3 bamia 4, ndio tumekupoteza. Akikupa supermarket. Kwa hiyo inabidi stop kuendelea kukubariki kwa sababu anaogopa kukupoteza. Muulize jirani yako, eti Mungu akikufanikisha bado utakuwepo hivi? Sasa hivi tunakuona mnyenyekevu kabisa, unaweza kuja kanisani, unaweza kuimba pambio.
Ukiambiwa ruka unaruka. Oh. Muulize jirani yako, samani, mwalimu anauliza kwa upendo tu. Ukifika level ya Dangote bado utabaki kwa Mungu au utaishia nje? Utatupungia mkono. Jamani, mnaendelea vizuri? Wafika mahali unamwambia baba mchungaji, nimeamua kutuma sadaka yangu kwenye akaunti, muendelee kuniombea, niko busy. Natamani mahusiano ya kwako na Mungu yawe bora nyakati zote. Akikufanikisha, asipokufanikisha, bado mahusiano yabaki. Sipo kwake kwa sababu ya chochote, nipo kwake kwa sababu nampenda, kwa sababu na ushirika na yeye. Sipo kwake kwa sababu natafuta chochote, nipo kwake kwamba utanibariki nitabaki kwako, kwamba hutanibariki nitabaki kwako. Paulo anaandika kitu kigumu, anasema nimekuwapo hapo, najua kushiba, najua kusikia njaa, najua kuwa uchi, najua kuvaa, ninajua hakuna cha kunitenga na upendo wake, sio yaliyo juu wala yaliyo chini. Hii ni level ya mwisho ya mahusiano, kwamba chochote hakibadilishi upendo wangu kwake, na pengine chochote unachopitisha kwangu kinazidisha upendo wangu kwako. Nataka nikupende, nisaidie kukupenda. Do you love him unconditionally? Au unampenda kwa sababu? Yesu asifiwe. Wangapi wamenisikia? Jambo la mwisho, kukiwa na hiyo vita ya ibada, kukiwa na hiyo vita ya ibada, tunatengeneza kizazi cha watu waliokinai na kuchoka kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Tukiwa na hiyo vita ya ibada inayotokea kwenye mifupa mikavu, tunatengeneza kizazi cha watu waliokinai na kuchoka kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kizazi cha watu waliokinai na kuchoka kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nilikuwa nasoma article moja ikaniumiza sana. Wenzangu walinitumia. Chuo kimoja Marekani walifanya utafiti wa kina nani wanamtafuta Mungu kwa bidii kwenye yale madhehebu. Wenzetu wa upande wa pili walikuwa wa kwanza, wanamtafuta Mungu mara 5 kwa siku. 5 times per day. For any cost, for anyhow, 5 times per day. Wahindi walikuwa wa pili, wanamtafuta Mungu mara 3 kwa siku. Wachina na Wajapani wanaoabudu Buddha walikuwa watatu, wana masaa mawili ya kumeditate. Christian tulikuwa wanne, hatuna muda maalum. Na waandishi wa ile article wanasema ndiyo maana wanaomiliki uchumi wa dunia ni hao wa upande wa pili. Kwa sababu waliandika kitu kigumu sana ambacho nilikielewa. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, na walio na nguvu rohoni ndio wana nguvu mwilini. Kwa hiyo wenzetu wamemeditate, wametengeneza nguvu ya rohoni yenye matokeo mwilini. Wanataka kwenda kufanya biashara Kariakoo, na maombi yangu ya dakika 3 ambayo wakati mwingine unaomba ukiwa kwenye gari unatembea. Hebu tupungiane mikono. Alafu kuna ngoma ina maombi ya masaa 5. Hebu jiweke wewe ni Mungu. What the Bible say, watanitafuta na kuniona watakaponitafuta kwa mioyo yao yote.
Maandiko yanatuambia Eliya alikuwa mtu kama mimi na wewe, ila aliomba kwa bidii. Ile neno bidii ni zaidi ya kawaida, zaidi ya mazoea, zaidi ya kipimo alichojiwekea. Mvua isinyeshe na mvua ikunyeshe. My question is, bidii yangu kwenye kumtafuta Mungu bado ipo au nimekinai? Mimi ni yule wa jana au huyu ni wa leo mpya ambaye ameshachoka? Ninaiangalia saa yangu kwa bidii sana, mchungaji asije akazidisha dakika. Lakini Daudi anasemaje? Nitakaa nyumbani mwa Bwana. I love David. Kuna vitu ukimsoma David, naomba ukasome ile Zaburi ya 84. Hello. Kuna vitu Daudi anaongea mpaka akili inakataa. Hivi mtu anaweza, unajua kwa nini Mungu alikuwa anasema Daudi nampenda? Ndio sababu kwenye issue ya ibada, kwenye issue ya kiu na Mungu, ile ngoma ilikuwa na kiu. Unajua kuna wakati eti inasema hivi, nataka kuwa bawabu nyumbani kwako. Kuna wakati inasema nataka kuwa nguzo huko nyumbani. Maana nguzo ni kitu ambacho hakitaondoka. Viti vinaweza vikaondoka, ila nguzo ikiondoka jengo limevunjika. Na kuwa hivyo. Asabu Mungu unielewi. Kama walinzi wanavyotamani asubuhi, ndivyo moyo wangu unavyokuonea shauku. Kama ardhi kama inavyotamani maji, ndivyo nafsi yangu ina haja na wewe. Kuna nyakati tumepita za kumpenda Mungu na kumtafuta. Hizo nyakati zikiondoka, tunabaki wa mazoea, tuna kinai. Kuna wakati ulikuwa huambiwi omba. Tikise jirani yako, mwambie tunakukumbuka. Ulikuwa huambiwi omba. Ulikuwa unaomba machozi na makamasi vinatoka. Sasa hii unaomba kifalme. Hebu tupungiane mikono na tishu. Machozi yasije kagusa lipstick kaenda chini. Na watu wa media mmetuchanganya. Sasa tunaomba tukiangalia kamera tupate picha za kuposti. Hashtag with God. Kwa hiyo kuna namna unaomba. Unajua kuna vitu naviangalia saa hizi, najua hivi ni sisi kizazi hichi tumepata shida au ni dunia inaenda mbio kuliko sisi? Unapata nafasi ya kwenda, nipo kwenye mlima wa maombi na kamera, pengine na ushamba mwingi. Jamani, mlima wa maombi pale ambapo Mungu aliongea frequently siku 40 na Musa non stop. Musa angepata muda wa kupiga picha, angemwambia Mungu tujiselfie basi. Watajuaje kama nilikuwa na wewe? Tupate angalau picha ya pamoja ya kuweka status. Hear me very careful. Chochote cha Mungu kinahitaji seriousness. Kama ibada haina seriousness, Mungu huwa hatokei. Nataka niwaambie ukweli, watu waliofanikiwa kwenye ibada ni wale ambao walichukulia ibada kwa serious. Tuvue kawaida. Ninampenda Reuben Kagame. Mnamkumbuka? Aliimba wimbo wa ajabu sana. Ninaomba uwepo wako uende nami. Anasema tu watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Alafu anaongeza kipengele cha ajabu, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mapambo tutavua. Our nature, our behavior, our attitude, ambazo wakati mwingine zinamzuia Mungu kuyagusa maisha yetu. Our status. Nikijiangalia nilikotoka, familia yangu, cheo changu, ndoa yangu, watoto wangu. Naomba usimame.
Please, kama mnaweza mkanisaidia. Ninaomba uwepo wako. Inua tu mikono. Pata dakika chache. Pastor ataniongezea dakika chache. This is more than everything. Ni zaidi ya kila tulicho nacho. Ningemtaka yeye na nguvu zake. Please Lord, show me your mercy. Funika macho yako. Get time with him. Come on, brother.
Tutavua mapambo yetu,
Vitu vyote.
vitu vyote vya thamani kwetu,
Yes, Lord.
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua
Na utembee. Mwambie tena tena. Ongeza sauti yako na kiwango chako.
mapambo yeah, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua
My God. Mioyo yetu, mioyo yetu. Twaleta. My God. Na utembee. Hebu iwe ibada yako. Iwe kiu yako kwake. My Lord, my God.
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, hiyo mioyo yetu
Twaleta mbele zako.
twaleta uende nasi, hiyo mioyo yetu twaleta mbele zako, mfalme, tutakase na utembee nasi.
Pata muda na yeye. Mwambie ambavyo unamhitaji. Anayesikia maombi na dua zetu. Anatusikia. Yeye ni wa thamani, anahitaji muda wa thamani na wewe. Mwambie naomba tena uwepo wako kwenye maisha yangu. Zamani nilikuwa natenga muda na wewe. Nilikuwa na muda wa kutosha kukusikia na kukutafuta. Tafadhali nitakase, tafadhali nitakase. Nisaidie tena kwenye kile kiwango cha ubora. Nisaidie tena kwenye kiwango cha kukujua. Nikujue zaidi ya fahamu zangu. Nikujue zaidi ya akili zangu. Nataka ushirika na wewe. Nataka ushirika na wewe. Kuna vitu havijatokea kwangu kwa sababu ushirika wangu na wewe haujawa kwenye kiwango unachotaka. Sijawa na muda wa ibada na wewe. Sijawa na muda wa utulivu na wewe. Ninaweza nikawa nimekuwa busy kuliko. Kuna wakati umeniita sijaitika, umenitafuta hujanipata. Ni rehemu, ni rehemu. Ninavua mapambo yangu, ninavua mazoea yangu, ninavua kawaida yangu, ninavua kiburi changu, ili Ili uwepo wako uende tena na mimi. Ni wewe nakuhitaji na nguvu zako, maana maandiko yanasema nikutake na nguvu zako. Baba uwezaye kutusaidia nisaidie. Baba uwezaye kunisaidia nisaidie, katika jina la Yesu, amen.
Zako tutakase na